Kai manko ni saa 2 na dakika sijui 18 na mpaka sasa hujaniamsha ki anko. Imagine na leo unajua tunaanza na subject ya math anko. Kai na tuone yani anko na mpaka sasa hujaniamsha. Yaani sasa tukiongea kweli hii nyumba yote hakuna mtu mwenye aliniamsha. Sasa hii masaa hadi masaa ya assembly imeisha, ni lesson ya kwanza ishaanza ni math.
Must I wake you up all the time?
Sasa unajua lesson ya kwanza inakuanga ya Mr. Githinji. Unajua
Nilitaka nione kama usipoamshwa utaamka. Kwani umekuwa nini kila wakati ni kukuamsha?
sasa surely anko mimi nitafanya punishment ngapi hadi assembly imeisha kitambo.
Wewe fanya punishment hata ukitaka kufanya 10 leo. Leo nataka uchapwe mpaka utoe vumbi. Wewe umekuwa na tabia hiyo tu kila wakati ni kuamshwa. Huwezi kujiamsha.
Hizi atanimeza mzima mzima.
Wacha umezwe tu na Githinji ndio unasema I don't care my dear. Eh? Wacha umezwe. Kazi yangu ni kukuamsha unalala, kukuamsha unalala. Leo umezwe mzima hivyo unasema.
Anko akisi tu nipeleke tu shule. Unajua sasa hii basi imeenda na hiyo distance hadi siwezi enda na boda. Eh anko. Eh anko. Aki nakwambia usingizi nayo mimi. Usingizi sitawahi lala yani mimi. Itajua aki anko tu nipeleke. Imagine sasa hii siwezi tembea mpaka huko, huko ni mbali. Sasa basi imeenda anko.
Ati usingizi itafanya nini?
Nimepoteza mteja mimi. Imagine sitailalanga sasa itanitafuta inikose. Imagine sasa hizo siku zote sasa anko shwali. Sasa kama leo saa hii sasa aki usingizi ime lose customer anko aki anko tu nipeleke.
Unaona vile usingizi imeruhusu customer? Ndivyo hata mimi nime lose customer kukupeleka shule. Mimi sipeleki mahali hapa.
Sasa anko ungenipeleka sasa, kwani hii gari ni maua sasa. Anko, you think I'm a cockroach. It's not your niece Anita. Si mimi. Yaani anko unajisikia hivyo? Huwezi nipeleka shule. Nimejua mimi nitacheza kama mimi. Napigia Kithinji JD. Habari. Ah. Habari yako limpo wangu. Oh. Ah, acha nikuwe serious. Habari yako mpo, oh, ni Githinji JD. Mpo wangu atachelewa kidogo. Leo kulikuwa na kajambos. Ah, hapana hiyo ai JD hawezi shika kama hiyo. Anajifanyanga anajua English. Mbia. Oh, ni rehearse tena. Habari mwalimu. Ah, niece wangu Anita atachelewa kidogo leo. Hiyo ingiani. Kwanza lakini kwanza ningepigia Shosh. Shosh ndiye mzuri. Nimwambie kwanza juu anko venye anajifanya fanya hapa lazima imagine afanye nimwambie kwa sababu sasa kama sasa shule kunipeleka shule na gari si ati iko hapa kwani ni ya mapambo na iko na mafuta. Nipigie Shosh tajua juu. Sasa Shosh na yeye achukui simu shwali. Sasa masaa kama hii ni masaa ya ku Hello. Hello Shosh. Nilikuwa nataka nikuulize. Anko kwa mdogo alikuwa malaika. Ati imagine Shosh, anko alikataa kuniamsha asubuhi, saa hii hadi saa 2 na dakika 50 iko karibu. Na sasa hadi mwalimu mwenye ako class ni mkali na anko alikataa kuniamsha na hataki kunipeleka shule. Mimi sijui anasema aje, yani hataki kunipeleka. Sasa shwali Shosh, sasa anko na hadi yeye hakuwa malaika, sasa si ni malaika tu hawezi fanya makosa. Imagine hataki kunipeleka na basi ilishaenda. Anko, unajua nilikuwa Napigia mtu mwingine wa boda hapa anipeleke shule, akaniambia kwa mbali sana haizi patikana. Na unajua huyu mwalimu mwenye ako class sahii ni Mr. Gethenji JD aki na imagine sahii masaa imeenda sana anko. Anko, ama unipeleke tu. Ama shika simu unipigie ule mtu wa boda mwenye atakuja haraka haraka anipeleke anko. Ama unipeleke aki. Imagine sahii nimechelewa anko.
Leta hii simu. Anita, utafanya hivi. Nitakupeleka. Sawa? Enda uingie gari kiti. Unaona kiti cha mbele kile anti anakaa sana. Ukae vizuri na ufunge mshipi. Then nikuje nikupeleke shule. Saa hii eh? Ingia kwa gari nikuje saa hii.
Anko, unaona nilikuwa mjinga hivyo. Yaani mimi nikae hapo ningoje unichape. Nikae hapo ningoje unichape. Anko, nitamwombea usingizi. Usingizi tu na venye hadi anapenda kulala. Nimeteka after yeye na aoni. Alafu kitu kingine, Mungu amnyang'anye gari ampe train. Tuone venye hata tembenga kutoka hapa mpaka kwa nini? Kwa railway station hadi achelewangu kama mimi.